Wazee mko? Asante. Vijana mko aje? Asante. Na watoto? We thank God for every person kwa sababu ya kuwa hapa siku ya leo. Naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Two things ambazo nitafanya kabla sijaendelea. Kuna mtoto ambaye mama alikuwa amerequest tukaweza kumpokea kwake Bwana. Kwa hivyo nitafanya hivyo kwa haraka. Kwa hivyo naomba niletewe mtoto ambaye anaitwa Kuya. Ni mjukuu wa Madam Margaret amerequest. Kwa hivyo ni vizuri kumpokea mtoto kama vile neno la Mungu linavyosema. Sasa hapa bring her, bring the child, bring the child. Naongea lugha zote hapa sasa. Thank God kwa sababu jana mahali wanaenda wanasema hawarudi bila mke. Okay. Asante. Huyu ni mjukuu wa Mama Margaret Okere, sawa sawa. Na ananiambia yeye ni kutoka Uganda. Kwa hivyo tukitaka kuongea lugha ya Museveni tuongee na yeye. Praise the Lord. Kwa hivyo nikiongea Kiswahili she may not get all of it. Lakini aliniambia anajifunza Kiswahili pole pole. Bit of English. And English, ni kweli. I'm told by the way the best people katika Kiingereza in Africa ni Waganda. Mnajua hivyo? Yes, they speak better English than we do. We better work on a few things. Na nitaka kusema kidogo ya kwamba it is good to bring the children to Lord. The book of Matthew chapter 19 and verse 13 says, ndipo akaletewa watoto wadogo ili awaweke mikono yake juu yao na kuwaombea, wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Praise the Lord. Kwa hivyo
We are doing this kumpokea mtoto tukiiga mfano wake Yesu Kristo, trusting that you can pray for the child. You pray for her. Okay, so pray for her. What is her name? Zaina. Haya, tunapokea Zaina Kuya na ananiangalia by the way. Zaina Kuya kwake Bwana katika jina la we want to dedicate this baby Zaina mkononi mwake Bwana katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme Lord, we want to thank you because of this child Zaina. Shukuru kwa sababu ni kipawa kwa wazazi wake. We pray for the parents that God will cause them to bring this child up in the fear of the Lord. Wabariki na kuwaongoza Baba wetu. Kutana na mahitaji yao ya kila siku. Mtoto huyu akifika umri akapelekwa shule, Baba wetu, kamjalia afya nzuri. We pray for the unity in the family, dear God, because pia tunafahamu ya kwamba jamii nyingi zimekuwa na shida, unakuta pengine watu hawasikizani. And Lord, we have to create an environment ambayo ni nzuri kwa watoto wetu. Tunamkabidhi mikononi mwako, ukabariki na kumuongoza. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Asante Bwana akubariki na get you the that is okay. Asante.
Alright. Bwana Yesu asifiwe. Mnaniona? Haya. Nataka tu kabla tujasoma neno, nataka kuangalia tu again the importance ya mbegu, the importance of the seed, sawa sawa. Na jana nikiwa kwa nyumba, I was doing some work kwa compound. Nilipokuwa nikifanya kazi, nikawa nimeacha simu. Jana nilichezwa na jamaa mmoja, sawa sawa. Nilipoacha simu, kuna mtu nilikuwa natarajia kupigia. Kwa hivyo nilipotoka nje na kurudi, nikatafuta simu kwa bidii sana. Tulikuwa na Gidi sisi wawili, that's the two of us. Sasa Gidi alipoona nimetaabika sana, akaniuliza, Nikupatie simu? Nikamwambia eh. Na nilikuwa nimemuuliza like 3 times. Yeye yuko na simu? Akaniambia niliacha ikicharge. Akaniambia haiko hapo. Na akainsist kabisa, hajui mahali iko, lakini mwisho akaniambia twende nikakutolee. So tukaenda towards the bedroom. Niamba hapa kuna giza, nikamwakishia stima na sure enough akanitolea. The first time nilikuta kwamba nimechengwa na huyu jamaa, nilicheka tu. I couldn't believe it. What am I driving at today? Kama ingekuwa nahubiri kwa Kiingereza, I would give the title of the sermon, Mighty Oaks from Small Acorns Grow. Mighty Oaks from Small Acorns Grow. Kwa Kiswahili ni kwamba kitu kikubwa kutokana na kitu kidogo sana na kinakuwa something big. Inaeleweka? For example, ukipanda mbegu inamea, si ni kweli? Na inakuwa kitu kikubwa cha kushangaza. And tumerealize ya kwamba for a number of Sundays, and I thank God because last Sunday tulipoletewa ujumbe na Mama Wangai, ilitokana again a parable, mfano wake Yesu Kristo. Praise the Lord. Akatuambia mfano wa mtu ambaye alipanda mbegu nzuri, lakini adui akaja usiku afanya nini? Akapanda ile mbegu ambayo si nzuri. Na akalinganisha vizuri sana the book of Isaiah. Praise the Lord. Praise the Lord, watu wa Mungu. Na nilipokuwa nikifikiria juu ya what I'm about to say, nika realize by the way, mbegu ingine inaweza kuwa tu ni an idea in the mind. Kuna kitu ambacho umekuwa ukifikiria kufanya. Sawa sawa? Na pengine you are looking forward wakati ambapo uta-implement ili iwe what you are looking for. Everything begins with an idea. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na nikakumbuka mahali ambapo tuko sasa. AIC Jirani, tulitoka wapi? Ni kweli? Na tukaweka picha tukasema one day we are dreaming. Sijui kama tulikuwa tunasema ya kwamba tutajenga jengo la 10 million. Tunaweza kuwa tumekaribia ama tumefikia hapo, si ni kweli? Is it not true? An idea, kitu kadogo, lakini God uses it na ina multiply inakuwa kitu kikubwa. That's why I'm saying today that great oaks from small acorns grow. Miti mikubwa sana inatokea na kabegu kadogo sana na inamea. Praise the Lord. Praise the Lord. Haya. I want us to go to the book of Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Mahali tumesoma, tumesoma, tumesoma mpaka imekuwa ni part of us. I want to read verse 31 to 32. Matthew chapter 31, sorry, chapter 13, verse 31 to 32. Na hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali iliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Praise the Lord. Sijui ni mbegu gani unajua smallest. Sijui ni gani? Lakini naamini wengine wamepanda carrots hapa, si ni kweli? Carrots, nani amepanda carrot? Ni kabegu kadogo, si ni kweli? Na kanakuwa kitu kikubwa sana. Carrot ambayo unaweza kula mpaka unashiba, ama aje? Haya, mtu mmoja rafiki yangu akaniambia kwamba anapenda sana kupanda nyasi. Na akasema ya kwamba because of the miracle of the seed. Anasema ukipanda nyasi unapanda kitu kadogo, a very tiny seed, lakini inakuwa kubwa na of course inalisha hata wanyama. Praise the Lord. Praise the Lord. Wale ambao wamepanda the bottle brush tree. Kuna mti mzuri ambao tunapanda unatoa maua mekundu and the like. The seed is very small, hata pengine ukakao ni kadogo sana. Lakini ukikapanda kanakuwa mti mkubwa, eh? Mpaka nyuni, like you are being told, wanapanda mahali, wanapata mahali pa kukaa. Praise the Lord. And today katika huu mfano nataka tuangalie mambo only three things very quickly, very very quickly. Nataka kuangalia mambo kadha ambayo tutaangalia pale. Now, Na ili niweze kuleta hayo mambo matatu, hebu soma pamoja nami katika kitabu hicho cha Matthew 17. Matthew 17 and verse, let me read from verse 14 to 20. Na tunasoma haya maneno. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, ikiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. There's an addition there. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Now that statement haipatikani katika translation zote, lakini ningependa kuitumia kwa sababu kuna mambo ambayo ningependa tutoe pale. Now nimesema kwamba huu ni mfano mwingine ambao Yesu Kristo alitoa. Na akasema ya kwamba ufalme wa mbinguni. Kumbuka nikianza kusema ya kwamba kama kuna kitu ambacho kilikuwa cha muhimu sana katika mafunzo yake Yesu Kristo ni kuhusu ufalme wa mbinguni. His interest was the kingdom. Praise the Lord. Now, kwa sababu interest yake ni katika kingdom, basi he has a reason to give this example ya kwamba ufalme wa mbinguni unalinganishwa na nini? Na ile punje ya haradali, that small seed, ya kwamba inapandwa kitu kidogo and then inakuwa into a big tree mpaka ndege wa angani wanapata mahali pa kupatch. Amen. Now trying to look at it. Think about the kingdom of God. Yesu Kristo alipoanza kuhubiri alisema tubuni maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Wa mbinguni umekaribia. Praise the Lord. Akaanza na wanafunzi 12, akakaa na wao, akawafundisha, wakatembea pamoja na wao. Alipoangikwa msalabani na akafa, the Bible says ya kwamba siku ya tatu alifufuka, si ni kweli? Na of course wanafunzi walishikwa na hofu sana, na hata wengine walikuwa wamemuacha. But again alikuwa amewaambia kwamba na mkae Yerusalemu mpaka mpate ahadi ambayo niliwaahidia. Walipokuwa pale, Roho Mtakatifu akawashukia. Wanafunzi walikuwa wangapi? 12. Praise the Lord. Ile siku ya kupokea Roho Mtakatifu walikuwa kama watu 120. The same Bible says ya kwamba Petro aliposimama kuhubiri watu 3,000 wakaokolewa. We have moved from 120 to 3,000. Praise the Lord. Tuendelea kusoma katika the book of Acts. Inasema kwamba baada ya mahubiri na watu kuendelea kuhubiri, zaidi ya waongofu wakaongezeka to 5,000. Wakati ambapo Pope alikuwa anatawazwa, ilisemekana kwamba we have about 1.4 billion Catholics in the world. Ukiongeza idadi ya the Protestants, that means we have more than 3 billion Christians in the world. Praise the Lord. From a small seed imekuwa to something very big. Hallelujah. Kwa pamoja. Kwa hivyo nataka kusema nini? Ya kwamba small things zinaweza anza kutoka, yani big things zinaanza kutoka kwa very small things. Vitu vidogo sana. Na ni vizuri kufikiria juu ya those small things. Now, na kwa sababu that is hiyo ndio focus mainly. Na ili hivi vitu vyote vifanyike, what will happen? Jambo la kwanza, wakati ambapo Kristo wanafunzi hawakuweza kumtoa yule pepo katika wanafunzi kwa kutoka kwa yule kijana, walipokutana na Yesu Kristo faragani wakauliza, why wouldn't we drive this demon? Kwa nini hatungemtoa? What was the answer? What was the answer? Ni kwa sababu ya imani. Imani yenu ilikuwa nini? Haba. For how long will I be with you? Nataka kusema hapa ya kwamba ili mambo makubwa yatendeke, Lazima tuwe watu wa imani. Praise the Lord. In fact, nasema ya kwamba ukiwa na imani unaweza ambia mlima huu toka na usonge. Now, milima may not be literal, si ni kweli? Inaweza kosa kuwa physical mlima. Lakini I believe, wapendwa, ya kwamba katika maisha yetu kuna mambo ambayo yanatukumba, si ni kweli? Mambo mengine mazito hatuelewi. Mama Kiro umetaja mambo ya watu ambao wanaingia usiku na kuvunja mioyo ya watu ambao wanafanya kazi, si ni kweli? That can be a big distractor. Unaona kwamba sasa hata nikifanya bidii yote, look at what is happening here. Si ni kweli? Haya, nirudi tena because I know I have students here. Ya kwamba pengine unaona kuna mtihani. I don't know what to do. I want to use that little faith. The Bible says ya kwamba ukiwa na imani ndogo kama ile mbegu ya haradali, na kuambia mlima songa, utafanya nini? Utaenda. Lakini not just prayers and faith alone, you must work. Ama aje? Ama aje? Yeah, ni kama pengine mkulima aseme mimi mwaka huu sitalima na sitapanda, lakini by faith nitavuna mahindi more than anybody else. Eh? What will happen? Utaangalia wengine wakivuna na wewe utakuwa na kitu. Ama aje? So faith does not mean ya kwamba tunakaa tu, lazima tufanye kitu. Lazima tufanye kitu. Now what I want to drive at is this, ya kwamba anasema ya kwamba Kristo anasema ya kwamba pepo hii ingeondolewa kwa sababu ya maombi pamoja na kufunga. Amen. So the first thing ambayo tunajifunza kutoka katika this mfano ni kwamba lazima pia tuwe watu wa maombi. Amen. Yale mambo ambayo tungependa kuyaona na kuyatimiza na kuyashika, let's commit them to God in prayer. Praise the Lord. I believe hata kufika mahali ambapo tumefika hapa, it has taken prayer. Is it not true? It has taken commitment. Unaomba Mungu tupeleke katika the next hatua na anatupeleka. And by faith we are believing and we thank God. By the way, tuge clap tu kwa sababu oneni juu kuna vitu vinaonekana. Let's appreciate the Lord kwa sababu this is his doing. Ndiye Bwana makofi. Hata kupata kibali. Unaenda mahali unapata kibali, it takes the hand of the Lord. Amen. Na tunaamini ya kwamba this tutamaliza na tufanye something else. Praise the Lord. So, prayer is very, very important katika jambo hili la imani. For great things to happen, lazima pia maombi yapatikane pale. Jambo lingine ambalo tunajifunza kutoka kwa that particular mfano ni kwamba the begus are very, patience is very important. Patience is very, very, very important. Nilipokuwa nikifikiria juu ya patience, kuna wakati nilisoma katika mtandao na nikajaribu pia kuangalia leo kuhusu mti mmoja unaitwa Chinese bamboo. Chinese bamboo. Inasemekana kwamba ukipanda that Chinese bamboo for about 4 years utaendelea kumwagilia maji and everything else bila kuona anything about it. Lakini the fifth year ina shoot na kugrow to about 90 meters within 1 year. But for how many years have you been watering it? 4 years. And I want to say this ya kwamba for great things to happen, lazima tuwe watu ambao ni patient. We have to have patience. Ama aje? I believe hata Jirani kuwa mahali imefika hapa, it has not taken a day. Praise the Lord. Umesikia mtangazaji akisema 9 years we'll be celebrating. Ama aje? Kwa hivyo it has taken time. It has taken time. Na friends, wakati mwingine ni kama ungependa mambo yafanyike tu suddenly, abruptly. Hapana. Hata mtoto hazaliwi na kutembea the same day. Is it true? Kama yule ambaye tumepokea na saa hii, hata tukimweka hapa atakaa tu mahali amewekwa. Ama aje? Lakini one day atakuwa mtu ambaye anakimbia hapa na kutembea because he has grown or she has grown. Friends, we need patience in whatever we are doing. Children, wale ambao mko shule, you cannot just happen, you cannot just do things mara moja. Wake up and study those small things, unazijenga siku baada ya nyingine, na finally kutakuwa na results. Am I communicating? I believe ya kwamba pia katika ile patience ni kwamba unakuta ukipanda lazima ufanye yale mambo ambayo lazima ufanye. Kama ni kumwagilia maji, nyunyizia maji. Kama ni kupalilia, palilia. Si ni kweli?
Until you get the crop that you want. One of the things that we learn from the seed ni kwamba lazima tuwe watu ambao pia wanavumilia. Praise the Lord. There are times when mambo yatakuwa si sawa. Let's not give up. We try, we keep on moving on. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo katika this mfano nataka kuangalia mambo. Tumesema jambo la kwanza, wale wanafunzi wangetoa nini? Pepo, kwa sababu ya kutokuwa na imani. Na tukasema ya kwamba some of these things are driven by prayer and fasting. Kwa hivyo na insisting prayer is very important katika yale mambo ambayo tunafanya. Praise the Lord. Ya pili, patience. I'm using letter P's only. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho ni kwamba we must learn to persist. Tusichoke, tusife moyo, tujikaze na tuendelee. Praise the Lord. And that is again a principle we learn from the seed. Principle we learn from the seed. Sijui ni wapi tena niliona wakati mmoja kambegu kameanguka mahali and then ika break a rock kabisa na ikaendelea kukua kama mti. By the way, wacha ni surprise Majoki. Jana nikiwa mahali kwa nyumba nikifanya kazi tu, nikaangalia juu kwa roof on one of the gutters, nikaona a grevillea tree ikimea. Imemea by the way, mkima. Unajua mkima? Wapi? Supposing tuiachilie endelee kukua kumea hapo, what will happen? Niambieni. Praise, eh? What will happen? Eh? Hata nyumba inaweza jikuta kwamba imeenda, si ni kweli? Persistence. I'm talking about the persistence of the seed. Imagine kalienda juu ya gutter, lakini bado kana insist lazima kafanya nini? Kamee huku. Praise the Lord. Now this is the beauty. Nilikuwa nasoma wakati mmoja kuhusu something wanaita SS Airfield. Now hiyo ilikuwa meli ambayo ilikuwa imejengwa in 1911. Tumika katika Second World War kusafirisha vitu na nini. In 1972 somewhere in Australia that machine ikawa retired. Kwa hivyo ikatolewa katika huduma. Ikakaa katika bay moja tu hapo. Praise the Lord. Guess what happened? Mbegu ya mti ikakuwa pale, na that has become a forest now. In fact, they call it the floating forest. And they use this to indicate the resilience, the persistence. Yaani hata kama mti uko pale na, it is just a boat. Ni chuma tu na miti na nini. Out of that came a forest. Communicating. Yes, that we must not give up, wapendwa. Praise the Lord. Whatever level, hata kama ni kazini ama wherever. And even now we can still dream again. Praise the Lord. Tunaweza dream tena upya, si kweli? Kama that particular seed ambayo ilianguka on a machine ambayo ilikuwa imetumika from 1911 to 1972, ni miaka mingapi? 61 years. When it was retired, a seed ikaona mahali pa ku form a forest. Communicating the persistence, the seed. The persistence ya kwamba, wacha nisiwapeleke Australia. The persistence ya kwamba a grevillea seed blown by the wind inaanguka katika gutter ya nyumba fulani na inamea kuwa mti. Leave it for several years, guess what will happen? Friends, lazima tuwe na imani kama that small mbegu, si ni kweli? Lazima tuombe ili mambo yatendeke. Praise the Lord. And we must persist. Actually, from that we learn the principle of resilience. Ya kwamba sio wakati wote mambo yatakuwa sawa. Praise the Lord. Mama Kero, let me say this. Kuna jirani yangu siku hizi, the other day nilisema, some thugs, kuna mtu aliingia kwa nyumba kwetu wakati mmoja na akachukua wheelbarrow. Chukua wheelbarrow, sawa sawa. Sasa kubeba mizigo kwangu inakuwa kibarua. I had to go to a neighbor and borrow the other day. Borrow nini? Wheelbarrow.
Sasa nikasema huyu jamaa alinirudisha nyuma sana, akaniambia thank God ya kwamba una kitu ambacho kinaweza ibiwa. Thank God una kitu kinaweza fanya nini? Kwa hivyo hakuna wakati mambo yatakuwa this is just normal ya kwamba hapana. But in the midst of these things we still grow. Praise the Lord. In the midst of the challenges we grow. Praise the Lord. I pray today that out of this very small mfano, very short mfano, tutajifunza jambo la kwanza, tusichoke kuomba. Amen. Tusichoke kufanya nini? Omba bila kukoma. Praise the Lord. Jambo la pili tujifunze, lazima tuvumilie. Praise the Lord. Hata wakati ambapo mambo sio yale ambayo tunataka, lazima tuvumilie na tung'ang'ane. A seed will never give up. Praise the Lord. But then nisikia jamaa mmoja akisema ya kwamba hata wakati kuna kiangazi kabisa na unakuta kwamba chakula kimekosa kufanya vizuri, ile mahindi moja umepanda kwa shamba itatoa kabegu to sustain the next crop. Unajua hivyo? Kwake, it will still keep a seed for the next plant. So we must persist. Praise the Lord. Na jambo la mwisho tunasema we must be very patient, na lazima tu persist, tusife moyo, tusivunjike mioyo wapendwa. Praise the Lord. Kwa hivyo na imani, I know kama sasa watu wachungaji wamekuwa wengi, wengine wa kupotosha, lakini hata in the midst of all this, let's not give up. Praise the Lord. Tuendelee mpaka tukamilishe mwendo wa safari hii. Praise the Lord. Mpaka tukamilishe safari hii. I insist again, students, don't give up. Amen. Do your best. Business people, please don't give up. Farmers, tusichoke, please don't give up. Praise the Lord. Whatever you are doing, let's not give up. Amen. Tukiwa na imani kidogo kama punje ya haradali, tuombe kwamba mlima huu usonge, kwa imani utasonga. I don't know what mountains you could be facing in your life. May the Lord help move those mountains. Amen. Bwana akatusaidia kuondoa milima hiyo na kuendelea kwa utukufu wake. May we be men and women of faith. May we be men and women who are patient. May we be men and women who will persist hata wakati mambo si mazuri. Baba, twakushukuru, twaliinua jina lako. We want to thank you for there is no other God like you. Mfano mfupi ambao Kristo ulipeana natuonyesha kwamba hata sasa ufalme wako bado unaendelea kukua. Naomba ya kwamba kama kanisa, Baba wetu, we want to grow also, ya kwamba wengi watapata mahali pa kupata kivuli, Baba wetu, katika kanisa hili, Baba wetu. Asante kwa sababu ya mbegu ambayo umeweka katika kila mmoja wetu ya imani. Naomba ya kwamba itaweza kusongesha milima ambayo inaweza kuwa inatusumbua. So kila mmoja hapa anaweza kuwa na mzigo kwa sababu kuna jambo ambalo anapenda kulifanya lakini inaonekana kama haiwezekani. Lord, I pray today ya kwamba utatupatia that faith ya kwamba yote yanawezekana. Tubariki na kutuongoza kama kanisa, dear Lord, tunapotazama yale mambo ambayo tungependa kufanya na pengine tukaangalia hali ya mfuko inaonekana kama haiwezekani. There is nothing that is impossible with you. Increase our faith, dear God, ili tukaweza kufanya mambo kwa utukufu wa jina lako. Teach us, dear Lord, to be patient. Funze Baba wetu kuvumilia. Maana ni kweli hakuna wakati mambo yatakuwa tu sawa all the time. Lord, in the midst ya mambo mazito, tuwezeshe kuvumilia. Lord, I pray ya kwamba hata kama kuna obstacles nyingi namna gani katika safari hii, help us to persist. Tuwezeshe kuendelea Baba wetu. Tupige mbio, tupige mwendo mpaka tukamilishe safari, Baba wetu. Maana like your word says, mbele yetu kuna mashahidi wengi ambao wamekamilisha mwendo huu na they are there cheering us on, tuendelee na safari hii. Lord, help us to complete this race of faith, O God, na kwa utukufu wa jina lako. Tafika siku moja tukasema kama Paulo ya kwamba nimemaliza mwendo, imani nimeihifadhi. Baba wetu, I've kept the faith, I've fought the good fight, and I've finished the race, O God. Tuombe ya kwamba kila mmoja akaweza kukamilisha mwendo huu.
Tuwezeshe kupigana vita vyema vya imani, Baba wetu. Zaidi ya yote tukamilishe kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zetu, pokea shukrani. I want to pray for the men, dear God. Wakati mwingine kama wanaume tunaweza kuwa na obstacles mingi, lakini hatuzisemi. Kama kuna jambo ambalo limekuwa mzigo kwa mtu mwanaume yote, Baba wetu, we want to cast them to you, dear God, because you care for us. I want to pray for the women, dear God, ya kwamba pia utawabariki na kuwaongoza wanapofanya majukumu yao ya kila siku. Baba wetu, imani yao ikawa juu kwa utukufu wa jina lako. We want to pray for our sons and daughters, dear God, ya kwamba like that little seed, oh God, help them to persist, oh God. Father, we believe you have good plans for their lives, dear Father. Those who are in school today, help them to excel in whatever they are doing, dear Lord. Wale ambao katika kazi, ukawabariki pia na kuwaongoza. We want to pray for our children. Indeed, tumesema ya kwamba from these little children ambao tunaona hapo wakicheza, hatujui the plans you have for them, dear God. We believe ya kwamba katika mioyo yao there is a seed of greatness. Wachungaji pale, kuna walimu pale, kuna madaktari, kuna engineers, hata future presidents wako miongoni mwa watoto wetu, Baba wetu. Wabariki. Na tunapowalea, Baba wetu, kila wakati, help us to tell them they are important people, dear God. Give you honor and we give you praise. As a church, dear Lord, pia tuendelea kukushukuru tukiomba ya kwamba utatuwezesha kukamilisha yale mambo ambayo yako mbele yetu kwa imani, Baba wetu. Thank you because of the work going on right now. Tuamini ya kwamba utatupatia ili tukaweza kufanya kazi hii na kuikamilisha kwa utukufu wa jina lako. We give you honor, we give you praise, for there is no other God like you. Tuamini ya kwamba utatenda zaidi ya yale ambayo tumeomba hata na kufikiria, Baba wetu. Wale ambao ni wafanye biashara ukawakumbuka. Wale ambao wanafanya kazi ukabariki kila mmoja wetu. And Lord, bless the work of our hands, O God. May the seed of greatness be realized in us, dear God. We pray that ya kwamba mahali ambapo pengine kuna uoga tunakosa kufanya mambo kwa sababu ya kuogopa, watuondolea ule uoga na kureplace kwa imani, Baba wetu. Pokea sifa zetu na shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani, Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Great oaks from small acorns grow. Zitakuwa? Si mambo yatakuwa? Yes, kutoka kitu kidogo, I believe ya kwamba mambo makubwa yatakuwa. Bwana wabariki na watende mema. Tuendelee kwa utukufu wake Mwenyezi.